Mungu. Kizazi hiki ukifundisha kweli hawataki, wanajitafutia wachungaji wanaowafariji tu, wanaowaambia hakuna shida, wanaotafuta sadaka tu. Kuna wachungaji leo wameanzisha taasisi za dini hizi, ndugu zangu, hawatafuti kupeleka watu mbinguni. Wanachotafuta huko Amerika, mimi nimeenda, watu wafundishi kweli kabisa. Mchungaji mlevi, lakini ndio ana makanisa. Mchungaji ana mke wa pili, ndio ana kanisa. Mama mchungaji ndio ana mawigi na malipstick, amekaa mbele, amevaa nguo fupi, ana paja linalingana na spika hii, ndio amekaa hapo mbele. Alafu hawa wafundishi habari ya kwenda mbinguni kabisa, ni kucheza tu. Muda mrefu anamalizia kwenye kucheza, wanainama, wanainuka kama wanamuziki tu wanavyocheza hivi, akina Diamond hivi, viduku hivi, ndio wanacheza, wabembe, wafurero, basi wanatikisa mabega hivyo, mabega hivyo, ndio maisha. Muda mrefu mhubiri ukienda kuhubiri dakika 5 wamesinzia, lakini ukisema ngoma zile, hey, wanachemka. Leo Wakristo wa leo hawataki kweli, wanatafuta wachungaji ambao watawafariji. Kwa hiyo wachungaji wa leo wanaotumwa duniani wengi wanaosema tumetumwa na Mungu, hawakutumwa na Mungu aliye hai, wako kutafuta pesa. Kwa hiyo hawatashughulika habari ya roho yako, hawatakufundisha kweli. Wao wataleta miziki kanisani mizito mizito, alafu atasema kila kitu ni ruksa, kila kitu huko huru. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Mungu anaangalia vyote vyote vyote. Ni sawasawa na kupewa maji kwenye glasi, ndani safi, nje na kinyesi. Utakunywa? Utaambia safisha na nje nako. Mgeni ukipewa maji nje glasi ni chafu, unywi maji hayo. Ni kweli? Na Mungu naye hawezi kuangalia ndani tu, na nje. Uwe mtakatifu rohoni na mwilini uwe mtakatifu pia. Kwa mavazi yako walete wengine, kwa mavazi yako wahubiri wengine. Tusivae mavazi ya kikahaba. Mtu akikutazama ureflect habari za Yesu. Lakini ukivaa hivi unaonekana kama kahaba tu. Mpaka uje usikie Bwana asifiwe, unashangaa huyu naye ameokoka. Makucha utafikiri ndege. Eh? Alafu viatu mchuchumio vinanyanyuka mpaka huko, unatembea kwa shida namna hii. Kasketi kakako hapa, unaliza njuga tu ko ko ko, unakosesha watu. Alafu Bwana asifiwe. Hapana mama, acha mavazi ya kikahaba. Kizazi kibaya cha zinaa akitaki kweli, kinataka walimu waongo, makundi makundi ya walimu ya kuwadanganya.